Mtazamaji, hii ndiyo wadi namba 1, wadi ya watoto alipolazwa Isabela. Tunakwenda kutazama afya yake, lakini pia kuzungumza na anayemlea kwa sasa.
Niliumia sana, yani nilijisikia tu vibaya. Nikaona ni vyema tu nimchukue, yani nikaona ni vyema tu nikae naye kwa sababu nimekaa naye toka day one mpaka sasa hivi nashinda naye.
Matarajio ya wataalamu ni kwamba Isabela anaweza kuruhusiwa baada ya siku 24 kutoka sasa.
Mtoto huyo tumemweka kwenye matibabu ya kunyosha mfupa wake ule uliovunjika, lakini pia kwa vile alitumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa na uchafu, vikaonyesha kwamba alikuwa na dalili za kuwa na uambukizo wa bakteria, na tukamweka kwenye dawa kwa siku 7 za mwanzoni, na baada ya hapo anaendelea na tiba ya mguu ule uliovunjika pamoja na dawa za maumivu na tiba ya lishe.
Pamoja na askari aliyemnusuru kubatilisha ombi lake la kumlea, maombi mengi yanapokelewa na ustawi wa jamii na kamati itapitia na kujiridhisha sifa za anayetakiwa kuwasili mtoto kwa kuangalia kipato, sifa za malezi na utimamu muombaji.
Mtu wa mwisho wa kuidhinisha swala lile ni kamishna wa ustawi wa jamii. Sisi ni watu wa maandalizi ya awali, lakini inachukua process kati ya miezi 3 mpaka miezi 6 kuanzia muda huu, kama umeshakidhi vigezo vyote vinavyotakiwa vya sheria ya mtoto ya mwaka 2009, ni kwamba kuanzia muda huo huyo mtoto ni wa kwako, japo tunakuwa tunafanya follow up.
Taarifa zinaonyesha aliyemtupa mtoto huyo bado hajapatikana.
Bado tunaendelea na msako wa kuweza kumpata mzazi au muhusika aliyefanya kitendo hicho. Na maeneo ya kule ni giza, hakuna umeme. Hiyo kidogo imeleta changamoto ya kuweza kumpata kwa haraka. Bado pia tunashirikiana na wananchi kwa sababu ni swala la kushirikishana.
Mwalimu Mkuu Mrugwanza anasema shimo wameamua kuliziba.
Ndipo tundu lilipokuwa ambapo mtoto alitolewa kwenye futi 12.
Nimefika katika hospitali hii ya Nyamiaga kwa misingi ya kutazama afya ya mtoto na kuelezwa kwamba afya yake kwa sasa inaendelea vizuri. Kutoka hapa Nyamiaga wilayani Ngara, Nicolaus Mac Ngaiza, Azam News.